This is Pastor Baraka na tuko hapa kukuletea neno la hekima kupitia channel yetu ya PR Baraka TV, na hii ni maalum kwa vijana wangu wote ambao mko vyuoni, mko masomoni, wengine mmehitimu vyuo na mlikuwa na matarajio makubwa pengine ya kuendesha STK za serikali, mlikuwa na matarajio ya kupata ofisi nzuri za viti vya kuzunguka. Nimekuja mbele yenu kama kaka yenu ambaye nimehitimu chuo kikuu miaka kadhaa iliyopita, na mimi nilikuwa na matarajio kama ya kwako ya kuwa mkuu wa wilaya haraka haraka, kuwa mkuu wa mkoa haraka haraka, kuwa balozi nje ya nchi, kuwa mkurugenzi mahali fulani. Ndio matarajio ambayo tulikuwa nayo mimi na wenzangu, lakini tulipofika kwenye maisha tukagundua mambo yanaenda tofauti. Na kitu cha kwanza ambacho nilijifunza kwenye maisha ambacho nakuletea kama hekima, kama kaka yako na ndugu yako, nimejifunza kwamba kazi haisomewi, bali kazi inagunduliwa. Yaani Mungu alikwisha kuweka kazi ndani yako. Kazi haisomewi, kazi inagunduliwa. Unapaswa wewe ugundue kazi iliyoko ndani yako. Kila mtu ambaye Mungu amemuumba ameweka kazi maalum ndani yake, ameweka kusudi maalum ndani yake. Kuna mtu ameumbwa na Mungu awe fundi mitambo. Kuna mtu ameumbwa na Mungu awe dereva. Kuna mtu ameumbwa na Mungu awe rubani. Kuna mtu ameumbwa na Mungu awe mwimbaji. Ndiyo maana kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 8, wa 10, wa 11 pale anasema Mungu aliwaweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu. Sasa ongeza na kwako, wengine kuwa mafundi, wengine kuwa waimbaji, wengine kuwa viongozi. Kila mtu Mungu amemweka kufanya wajibu fulani. Sasa nisikize kijana wangu ambaye inawezekana huko chuo kikuu unasomea udaktari, lakini kumbe hukupaswa kuwa dokta. Unasomea ualimu, kumbe hukupaswa kuwa mwalimu. Unasomea unesi, kumbe hukupaswa kuwa nesi. Pengine Mungu amekuweka uwe injinia, tujengee madaraja makubwa. Kule vijijini hakuna madaraja. Mungu amekuweka pengine uje kugundua chanzo cha umeme ambacho kitasaidia watu. Sasa nimekuja kama kaka yako kukukumbusha kwamba chochote ambacho ungetamani ufanye kwenye dunia hii, lazima ukubali kuchukua hatua ya kuanza, na hautakianza kikiwa kikubwa. Vitu vyote vikubwa ambavyo vinaonekana vimeanza vikiwa vidogo. Ukiamua kufanya biashara, lazima ukubali kuianza ikiwa ndogo. Ukikubali kuanza kiwanda, kujenga kiwanda, lazima ukubali kuanzia kwenye hatua ndogo ya chini, na baadaye utaona hilo jambo likija kuwa kwenye uhalisia. Uwekezaji wowote, kampuni yoyote, lazima ukubali kuianzia katika hatua ambayo inawezekana. Chochote ambacho ungetamani ufanye, lazima ukubali kuanza. Usipokubali kuanza, hautaona kikigeuka kuwa ushuhuda. Na mimi nakuombea kama mchungaji neema ya kuchukua hatua. Nakuombea kama mtumishi wa Mungu, akili yako ifinyangwe, akili yako iweze kuwa na maarifa, iweze kuwa na ubunifu. Utoe yale makaratasi, yale ya daftarini, yale ya shuleni, yale ya chuoni, uweze kuyaweka pembeni na uweze kuchukua kile ambacho Mungu aliweka ndani yako kukileta kwenye uhalisia, kwa sababu hicho ndo kimebeba nini utafanya ili ufanikiwe. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akupe neema yake. Umehitimu chuo kikuu, umehitimu masomo yako, hujapata ajira, na kuombea neema ya kugundua wazo ambao ukiliweka kwenye utekelezaji litazaa biashara, litazaa kampuni, litazaa kiwanda, litazaa ofisi kubwa, litaajiri wengine. Mungu akutunze, Mungu akutendee mema. Ninaitwa Mchungaji Baraka. Namba yangu ya simu ni 0621 951 928. Nipigie kwenye hiyo namba kuomba ushauri, lakini pia unaweza ukahitaji vitabu vya kusaidia vya kugundua wewe ni nani. Tuna vitabu vya kutosha soft copy. Hivyo vitabu ukisoma vitakusaidia, na hivyo vitabu tunavitoa free. Ni data zako tu kwenye WhatsApp na kutumia message, tunakutumia vitabu. Lakini pia ninaandika vitabu na pia ninavitoa free. Hiki ni kitabu changu ambacho kimetoka hivi karibuni, kinaitwa Kifurushi cha Urithi Wangu. Kifurushi cha Urithi Wangu. Ukinitumia ujumbe wa WhatsApp nitakutumia hiki kitabu free. Lakini pia kiko kitabu kingine ambacho nimekiandika kinaitwa Mabadiliko ni Fursa. Na kwenye hicho kitabu nimeandika kwamba maisha ni safari ya mabadiliko. Toka kuzaliwa mpaka kufa ni safari ya mabadiliko. Kwa hiyo ukinitumia ujumbe wa WhatsApp utakutumia hicho kitabu, kitakusaidia pia kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, na utaweza kujua mabadiliko gani uyafanye ili uweze kuishi vile ambavyo ungetamani, ili uweze kulitimiza ile kusudi lako la kuumbwa na kuwa kwenye uso wa dunia. Ni mbaya sana kukuta mbwa na kusudi, paka na kusudi la kuishi, alafu kuna mtu hajui kusudi lake. Ni mbaya sana. Usikubali kuzidiwa na paka bwana, usikubali kuzidiwa na mbwa. Mbwa na kusudi, anajua mimi napaswa nilinde nyumba, na unakuta kuna mwanadamu hajui kusudi lake. Mungu akusaidie. Baki umebarikiwa. Yesu ni Bwana.